We learnt in particular that people whose responsibility it is to look after lives should not themselves engage in activities which might endanger lives. The soldiers of the Tanganyika Rifles.
Mpaka hivi sasa nchi ya Tanzania imekumbwa na majaribio matatu makubwa ya mapinduzi. Na majaribio hayo yalitokea kipindi cha utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani baada ya nchi ya Tanganyika kupata uhuru wake mnamo mwaka 1961 na Mwalimu Nyerere kuchaguliwa rasmi kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika mnamo mwaka 1963. Jaribio la kwanza kabisa la mapinduzi lilitokea mnamo mwaka 1964 na la pili lilitokea mnamo mwaka 1970. Huku jaribio la tatu la mapinduzi lilitokea mnamo mwaka 1982. Majaribio hayo yote matatu yalikuwa na hasara zake, lakini pia yalikuwa na faida kubwa sana, kwa sababu kila lilipotokea jaribio la mapinduzi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na serikali yake ya Tanganyika kuna jambo alilifanya ili kuhakikisha kuwa alitokea jaribio lingine kama hilo la mapinduzi. Na ndio maana baada ya majaribio hayo matatu ya mapinduzi hakuna jaribio lingine lolote lile la mapinduzi ambalo limetokea mpaka hivi sasa nchini Tanzania, na huenda lisije kutokea kabisa, au hata likitokea litazimwa haraka sana kabla halijaleta madhara yoyote yale. Je, ni mambo gani hayo ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na serikali yake ya Tanganyika waliyafanya ili kuweza kuzuia lisitokee jaribio lingine la mapinduzi baada ya hayo matatu? Pia katika video hii nitachimbua kwa kina jaribio la mapinduzi la mwaka 1964 ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana. Hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Usiku wa kuamkia tarehe 20 mwezi Januari mwaka 1964, jeshi la Tanganyika liliasi na lilifanikiwa kushikilia serikali kwa muda, tukio ambalo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alielezea kuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ya aibu sana kwa taifa la Tanganyika. Jambo la kushangaza ni kuwa siku hiyo hiyo na saa hiyo hiyo majeshi ya Kenya na Uganda nayo yaliasi kwa staili hiyo hiyo. Maasi yote ya nchi tatu hizo yalizimwa na majeshi ya Uingereza siku moja na wakati huo huo. Kwa Tanganyika maasi hayo yalitokea wiki moja tu baada ya mapinduzi ya umwagaji damu ya Zanzibar. Okay, wacha nikuelezee kidogo kuhusu mapinduzi hayo. Mnamo tarehe 12 mwezi Januari mwaka 1964 inaelezwa kuwa ndio siku ambayo mapinduzi hayo yalifanyika, na yalifanyika majira ya usiku, na yaliongozwa na mtu aitwaye John Gideon Okello. Wacha nikurudishe nyuma kidogo kabla ya mapinduzi hayo kuanza. Inaelezwa kuwa John Gideon Okello alikuwa na mazungumzo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam Ikulu, na walikuwa wakibadilishana mawazo juu ya nini kifanyike ikiwa mapinduzi hayo yatafanikiwa. Pia Mwalimu Nyerere alikuwa akimshauri John Gideon kufanya kazi kwa imani kubwa sana na Abedi Amani Karume, kwani alikuwa ni mtu mzalendo na mwenye elimu. Sasa ilipofika tarehe 13 mwezi Januari mwaka 1964 ndio siku ambayo wana mapinduzi wa Zanzibar walifanikiwa kuiondoa serikali ya mkoloni nchini kwao. Katika hali isiyotarajiwa, kiongozi wa mapinduzi hayo Bwana John Gideon Okello alimteua Abedi Amani Karume kuwa rais, na yeye John akajiteua kuwa kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Yeye hakuweza kujiteua kuwa rais wa Zanzibar kwa sababu hakuwa raia halali wa nchi hiyo, bali yeye alikuja kusaidia ili Zanzibar nayo ipate uhuru wake. Okay, tutaendelea kufahamu vizuri huko mbele. Wacha hivi sasa tuendelee na historia yetu. Maasi ya wanajeshi wa Tanganyika yalitulizwa kwa juhudi kubwa sana na waziri wa mambo ya nje na ulinzi aitwaye Oscar Kambona, kabla ya kudhibitiwa na hatimaye kuzimwa kabisa na wanajeshi wa Kiingereza siku moja baadaye. Mpaka hivi sasa bado hajafahamika je, ni nani ambaye alipanga na kutekeleza maasi hayo. Lakini swali kuu linaloulizwa bila kupatiwa majibu ni je, ilikuwaje majeshi ya nchi tatu za Afrika Mashariki kuasi siku moja, na ilikuwa ni wiki moja tu baada ya mapinduzi ya Zanzibar? Okay, zifuatazo ni baadhi ya nadharia kuhusu ni nani ambaye alikuwa anahusika kutekeleza jambo hilo. Sikiliza kwa makini kisha wewe ndio utanipa majibu. Zana namba 1. Kwa kuwa John Gideon Okello aliyezaliwa huko Lango nchini Uganda ndiye aliongoza mapinduzi ya Zanzibar, na pia aliwahi kuishi nchini Kenya kabla ya kwenda Zanzibar mnamo mwaka 1964, na ilikuwa ni miezi michache kabla ya mapinduzi ya Zanzibar.
Hivyo inadaiwa kuwa huenda alikuwa na mkono wake katika maasi hayo, kwani inaelezwa kuwa John aliwahi kujitapa kuwa alishiriki katika vita ya Mau Mau iliyopiganwa nchini Kenya mnamo mwaka 1950. Hivyo baadhi ya wachambuzi wanadai kuwa huenda mwamba huyu alihusika katika kuhamasisha maasi hayo ya kijeshi katika nchi hizo tatu, kwa sababu alikuwa na nguvu kidogo ya ushawishi. Lakini ni kivipi hasa maasi hayo yaanze usiku huo huo wakati John Okore alipokuwa mgeni wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Ikulu jijini Dar es Salaam? Na alitorokaje pindi ambapo maasi hayo yalipoanza? Dhana ya pili inaeleza kuwa huenda Oscar Kambona alikuwa na mkono wake katika maasi hayo, kwa sababu wanajeshi hao walikuwa wanamsikiliza sana yeye kuliko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo huenda aliwaamuru wafanye hivyo kwa sababu yeye wakati huo alikuwa ni waziri wa ulinzi wa Tanganyika, hivyo alikuwa na mamlaka ya kuamrisha. Okay, twende taratibu, utanielewa tu. Ili tuweze kupata majibu ya maswali hayo, hatuna budi kuangalia kwa ufupi matukio kadhaa yaliyotangulia kabla ya maasi hayo ya nchi hizo tatu za Afrika Mashariki, ili tuweze kuona kama yana uhusiano wowote ule. Okay, wacha tuendelee. Baada ya Tanganyika kupata uhuru wake mnamo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961 kutoka kwa Mwingereza, ililisi jeshi kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza, na jeshi hilo lilijulikana kwa jina la King's African Rifles, kwa kifupi KAR, na baadaye lilibadilishwa jina na kuitwa Tanganyika Rifles, kwa kifupi TR. Baada ya kutokea kwa maasi hayo ya Januari mwaka 1964, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na serikali yake ya Tanganyika walianzisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kwa kifupi JWTZ. Ili kukidhi matarajio ya wananchi, zilitakiwa zichukuliwe hatua za haraka sana ili kuhakikisha nafasi zote za juu katika serikali na taasisi binafsi zinachukuliwa na wazalendo. Na huo ndio ulikuwa utaratibu ambao umejengeka katika nchi zote za Kiafrika zilizokuwa zikipata uhuru wakati huo. Lakini kwa upande wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye hakuwa na ujasiri wa kuchukua hatua za haraka kiasi hicho, bali yeye pamoja na waziri wake wa mambo ya ndani wa wakati huo aliyeitwa Clement George, wao hawakuwafukuza Waingereza katika nafasi za juu za uongozi. Hivyo kutokana na jambo hilo lilipelekea malumbano ndani ya halmashauri kuu ya chama tawala kilichoitwa Tanganyika African National Union, kwa kifupi TANU. Ilikuwa hivi, wanachama wengi sana wa chama hicho pamoja na raia wengine walidai kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anairudisha Tanganyika katika enzi za ukoloni kwa sababu alishindwa kuwafukuza Waingereza katika nafasi za juu za uongozi na kuwapa Waafrika nafasi hizo. Walienda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kusema kuwa uhuru haukuwa na maana tena kwa Watanganyika. Ili kuepusha shari na ili chama kisigawanyike, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaachia ngazi mnamo tarehe 16 mwezi Januari mwaka 1962 na akarejea kijijini ili kuimarisha chama kama mwenyekiti wa taifa wa TANU. Baada ya yeye kuachia ngazi ndipo ambapo Rashid Kawawa akachukua ngazi ya waziri mkuu, yaani yeye ndo akawa kama rais wa nchi. Naye Oscar Kambona ambaye kwa wakati huo alikuwa ni waziri wa elimu akapandishwa cheo mpaka kuwa waziri wa mambo ya ndani. Watu hao wawili walipandishwa vyeo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kufanya kazi moja tu maalum ambayo ni kuwaondoa wazungu katika vyeo walivyokuwa navyo, na walipaswa kufanya jambo hilo haraka sana. Kazi ya kwanza ya Kambona ilikuwa ni kumtimua kamishna wa polisi Mwingereza na kumteua Erwango Shaidi, lakini hakufanya mabadiliko katika jeshi la Tanganyika Rifles, kwa kifupi TR. Na zoezi hili la kuondoa Waingereza katika vyeo walivyokuwa navyo lilijulikana kwa jina la Africanization, na inaelezwa kuwa lilifanywa kwa kasi ya kutisha kiasi cha kushtua jamii ya kimataifa. Ilipofika mwezi Septemba mwaka 1962 ulifanyika uchaguzi mkuu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akafanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika, na mnamo mwezi Januari mwaka 1963 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaingia madarakani kama rais wa kwanza wa Tanganyika. Na baada ya kuwa rais alisitisha mara moja zoezi la Africanization. Jambo hilo la Mwalimu Nyerere kusitisha zoezi hilo lilichochea hasira ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi ambao waliapa kutolala usingizi wala kuupa nafasi uamuzi wa Mwalimu wa kusitisha zoezi hilo la kuwapa madaraka wa Tanganyika. Kwa wiki nzima baada ya mapinduzi ya Zanzibar, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akijishughulisha zaidi na mambo ya hali ya kisiasa yaliyokuwa yakiendelea nchini Zanzibar, ambapo Jumapili ya tarehe 13 mwezi Januari mwaka 1964 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikutana na Karume Ikulu jijini Dar es Salaam.
Inaelezwa kuwa Karume aliondoka Zanzibar usiku wa saa chache kabla ya mapinduzi kuanza. Baada ya kumaliza mazungumzo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akamshauri arudi Zanzibar haraka sana ili isije kutafsiriwa kwamba alikuwa amekimbia kufanya mapinduzi. Siku hiyo hiyo John Gideon Okole ambaye ndo alikuwa kiongozi wa mapinduzi hayo alitangaza serikali yake mpya na akamteua Karume kuwa rais, kisha akamwita arudi haraka kutoka popote alipokuwa amejificha ili ashike nafasi yake, na alijitangaza kuwa kiongozi wa serikali ya mapinduzi. Siku ya Jumatatu ya tarehe 14 mwezi Januari mwaka 1964, Kambona ambaye kwa wakati huo alikuwa na cheo cha uwaziri wa mambo ya nje na alikuwa Nairobi katika ziara yake, lakini akiwa huko aliamua kumpigia simu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kumtaarifu kuwa Kenya na Uganda tayari zilikuwa zimeitambua serikali mpya ya mapinduzi ya Zanzibar, na akamuomba naye atambue serikali hiyo. Lakini Mwalimu Nyerere alikataa kwa kusema kuwa hakuwa na uhakika kama Karume ameshika madaraka. Ilipofika siku ya Jumanne ya tarehe 15 mwezi Januari mwaka 1964, yaani siku iliyofuata, Mwalimu Nyerere alikwenda Nairobi ili kukutana na waziri mkuu wa Kenya, na lengo kuu la kwenda huko lilikuwa ni kuzungumza kuhusu shirikisho la Afrika Mashariki. Na katika mazungumzo yao Mwalimu Nyerere alibaini kuwa Jomo Kenyatta na Milton Obote wa Uganda walikuwa wamefuta kabisa wazo hilo baada ya kugundua kuwa shirikisho hilo lilikuwa ni mbinu za mkoloni kuziweka nchi hizo tatu ndani ya kikapu kimoja ili ziweze kudhibitiwa kwa urahisi zaidi chini ya uhuru wa bendera. Ilipofika Jumatano ya tarehe 16 mwezi Januari mwaka 1964, yaani siku iliyofuatia tena, Sultani wa Zanzibar alitimuliwa Zanzibar na John Gideon Okole. Baada ya kutimuliwa Zanzibar alitia nanga katika pwani ya Dar es Salaam. Baada ya kukataliwa kutia nanga wala kupewa hifadhi katika pwani ya nchini Kenya, ndipo ambapo akaamua kuja katika pwani ya Dar es Salaam na kuomba hifadhi. Mwalimu Nyerere alimpokea na kumpa hifadhi hadi pale atakapoweza kukamilisha mpango wake wa kukimbilia uhamishoni nchini Uingereza. Siku ya Alhamisi ya tarehe 17 mwezi Januari mwaka 1964, Karume, Abdulrahman Babu na Kasim Hanga walikuja kuonana na Mwalimu Ikulu jijini Dar es Salaam, na walienda kumwelezea hali ya kisiasa ambayo ilikuwa ikiendelea nchini Zanzibar. Kisha wakamwomba apeleke askari wa FFU, yaani fanya fujo uone, ili wakatulize ghasia na kurejesha hali ya utulivu. Inaelezwa kuwa siku hiyo ya tarehe 17 John Gideon alifuta uteuzi wa Karume wa urais na badala yake akampa nafasi ya umakamu wa rais, kisha yeye ndo akachukua nafasi hiyo ya kuwa rais wa nchi hiyo. Alieleza kuwa alimuondoa Karume katika nafasi hiyo kwa sababu ya kushiriki hata kidogo katika mapambano wakati wa mapinduzi. Hivyo baada ya yeye kuchukua nafasi hiyo kulitokea na machafuko kidogo katika nchi hiyo. Ilipofika siku ya Ijumaa ya tarehe 18 mwezi Januari na siku ya Jumamosi ya tarehe 19 mwezi Januari, siku hizo mbili zilikuwa ni siku tulivu sana. Inaelezwa kuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 16 askari wa FFU 300 waliwasili Zanzibar ili kutuliza machafuko ambayo yalikuwa yakiendelea katika nchi hiyo. Hata hivyo, kwa kupeleka askari zaidi ya 300, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakujua kwamba alikuwa anajipunguzia nguvu ya ulinzi wa nchi. Utata ulianza usiku wa tarehe 20 mwezi Januari mwaka 1964. Okay, wacha nikuelezee vizuri jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Inaelezwa kuwa John Gideon Okello alikuwa na mazungumzo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini ilipofika alfajiri ya tarehe 21 mwezi Januari, mkuu wa kikosi cha kwanza cha Tanganyika Rifles aliyejulikana kwa jina la Brigadier Patrick Douglas, inadaiwa kuwa pindi akiwa nyumbani kwake kambini alishtuka baada ya kusikia sauti ya ving'ola karibu na kambi ya jeshi ya Karito ambayo hivi sasa inajulikana kwa jina la kambi ya Lugalo. Alipotoka nje aliona kwa mbali askari wake 12 wakikamatwa na wenzao wenye silaha na wakaenda kuwatia mahabusu. Yeye baada ya kuona hivyo alihisi kabisa kuna jambo ambalo halipo sawa, na baada ya kuendelea kuchunguza zaidi, nusu ya askari 800 wa kikosi hicho walikuwa wameasi. Baada ya kuona hivyo akaenda nyumbani kwake haraka sana na akaitorosha familia yake pamoja na yeye mwenyewe, naye akatoroka na akaenda moja kwa moja mpaka katika ubalozi wa Australia na akaiacha familia yake hapo. Kisha yeye akakimbilia kwa afisa mwenzake ambaye alikuwa akiishi Oysterbay. Akiwa huko akampigia simu Oscar Kambona na kumtaarifu hali jinsi ilivyokuwa. Kisha akamwomba atume ndege tatu za kijeshi ziende Tabora katika kikosi cha pili ili zikachukue wanajeshi ili waje kutuliza maasi hayo, kwa sababu wanajeshi hao wa Tabora walikuwa bado waaminifu kwa serikali ya Tanganyika. Kambona alikubali ombi hilo kisha akamwahidi kulifanyia kazi haraka sana.
Douglas na Kambona hawakujua kuwa tayari waasi walikuwa wamefunga barabara iendayo uwanja wa ndege, hivyo hawakufanikiwa kusogelea katika eneo hilo na hakuna ndege yoyote ile ambayo iliruhusiwa kutoka katika uwanja huo. Kwa upande wa Douglas, baada ya kutoka huko alikwenda kujificha katika ubalozi wa Uingereza na akakaa huko kwa siku 5 hadi ilipofika tarehe 25 mwezi Januari. Baada ya kuona hakuna kinachoendelea, Douglas akachukua maamuzi ya kumpigia simu mkuu wa polisi. Alikwenda moja kwa moja hadi kwa makamu wa rais aitwaye Rashid Kawawa ambaye alikuwa akiishi eneo la Ikulu. Alipofika alimwamsha kisha akamweleza kila kitu. Ndipo ambapo hao wawili kwa pamoja wakaenda kumpa taarifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu baada ya kuelezwa kuhusu maasi hayo alilipuka kwa hasira, kisha akasema kuwa anataka kwenda yeye mwenyewe kukutana na waasi hao ili wakamweleze sababu ya kufanya kitendo hicho cha aibu. Sasa ikabidi Mama Maria Nyerere ampigie magoti huku akitokwa na machozi na akamsihi mume wake asiende kukutana na waasi hao, lakini Mwalimu Nyerere aliendelea kukaa katika msimamo wake. Ndipo ambapo watu wa usalama walipojenga hoja nzito ya kumzuia Mwalimu kutoka nje ya Ikulu na kwenda kwa waasi. Hoja hiyo kidogo ilimuingia Mwalimu, ndipo ambapo akakubali kuteremka na kuanza kushuka chini pamoja na Kawawa na Mama Maria Nyerere, kisha wakatokomea mahali kusikojulikana. Okay, huenda hujanielewa hapo. Jengo kama Ikulu ni moja kati ya sehemu muhimu sana katika nchi, hivyo ni lazima kuwe na njia maalum za chini kwa chini ya jengo, na njia hizo zinatumika pindi ambapo kunatokea tukio lolote la dharura na kunakuwa hakuna uwezekano wa kutokea katika lango kuu la Ikulu, hivyo anatumia njia hizo ili kuweza kutoka katika maeneo hatarishi. Okay, wacha tuendelee tulipoishia. Wakati wao wamefanikiwa kutoroka tayari, waasi nao walikuwa wamefika katika lango kuu la Ikulu wakimtafuta Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpaka hivi sasa bado ni kitendawili kuhusu mahali ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake walikokuwa wamejificha. Wapo wanaodai kuwa walikuwa wamejificha kanisani na wengine wanadai kuwa walikuwa wamejificha msikitini na wengine wanadai kuwa walijificha katika nyumba ya balozi wa hapo jijini Dar es Salaam, huku wengine wakisema kuwa walijificha katika kibanda kidogo sana kilichopo Kigamboni na wengine wanasema kuwa walikwenda Arusha au Nairobi. Lakini pia wapo wengine ambao wanadai kuwa walijificha kwenye meli. Pia bado kuna kitendawili kuhusu John Okello. Yeye aliondoka Ikulu usiku huo baada ya mazungumzo au maasi alimkuta Ikulu usiku huo mpaka alipofika majira ya saa 3 kamili ya alfajiri. Siku iliyofuata waasi walikuwa wamekamata kambi ya Kalito au Lugalo. Baada ya kufanikiwa kuikamata kambi hiyo, kisha wakajigawa katika makundi matatu. Kundi moja lilibaki kulinda kambi ya Kalito, kundi la pili likiongozwa na Sergeant Franklin Higo ndio walikuwa na jukumu la kwenda Ikulu kumtafuta rais. Kikundi cha tatu kilikwenda kulinda barabara kuu zote za mjini. Okay, turudi katika kikundi ambacho kilikwenda Ikulu. Baada ya kufika Ikulu na kumkosa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndipo ambapo afisa mmoja wa usalama wa taifa aliwashauri wakamuone kwanza waziri wa ulinzi, nao wakakubali kufanya hivyo. Wakaondoka hadi mahali ambapo alipokuwa akiishi Kambona, kisha wakamchukua na kumpeleka Ikulu. Kisha wakamweleza kwamba walikuwa wamewakamata na kuwaweka mahabusu maafisa wake wa kijeshi, yaani wanajeshi 16. Pia waliendelea kwa kusema kuwa kama Kambona alikuwa tayari kusikiliza malalamiko yao, basi afuatane nao hadi Kalito. Kambona alikubali. Moja ya swali ambalo linaniumiza kichwa, je, ni ujasiri gani na kujiamini vipi alikokuwa nako Kambona bila ulinzi wala woga, tena akiwa amepanda gari la mkuu wa polisi tu, alikubali kwenda nao askari wenye silaha na hasira kali na kwenda nao katika kambi ya Kalito. Ukimuondoa Nyerere na Kawawa ambao walikuwa na kila sababu ya kujificha, lakini kulikuwa na waziri wa mambo ya ndani aitwaye Job Malekela. Inaelezwa kuwa Kambona hakumshirikisha kabisa mtu huyu. Hivyo baadhi ya watu wanahoji kuwa kwa nini Kambona hakumshirikisha mtu huyu? Alilichukulia jambo hili kama la kwake peke yake? Pia kama ulikuwa unanisikiliza kwa makini, utagundua kuwa alienda kutoa taarifa kwa makamu wa rais sio yeye, na wakati yeye ndo alipewa taarifa hiyo mapema. Hivyo kutokana na jambo hilo na mengine mengi sana, baadhi ya watu wamekwenda mbali zaidi kwa kudai kuwa huenda Kambona alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine na maasi hayo. Okay, wacha tuendelee. Baada ya Kambona na wanajeshi hao kufika katika kambi ya Kalito, walimweka katikati, kisha wakamtaka amue hapo hapo na atoe majibu ya kueleweka. Jambo la kwanza ni kuwa walimtaka awaondoe mara moja maafisa wa Kiingereza jeshini na nafasi zao zishikwe na wazalendo. Pia walitaka mishahara iongezwe kutoka 105 hadi 260 kwa mwezi.
Hivyo hizo ndo sababu za maasi hayo. Baada ya kuwasikiliza kwa umakini, Kambona hakuonyesha kama amekubaliana nao au amekataa madai hayo. Lakini jambo ambalo alilifanya ni kuwaomba wamteue mwakilishi wao ili waende naye hadi Ikulu kwa mashauriano na Mwalimu Nyerere. Ndipo ambapo kiongozi wa kikundi cha pili aliyejulikana kwa jina la Frank Higo alipokataa alichokisema Kambona na kudai kuwa tunataka kila kitu leo hii. Yowe likasikika, wewe apigwe risasi huyo, apigwe Kambona huyo. Pengine kwa kuingiwa na hofu kwamba lolote linaweza kutokea, ndipo Kambona akawauliza, mnataka nani niende naye? Baadhi ya watu wakamchagua Alexander Nyirenda, lakini mtu huyu alikataliwa kwa sababu alikuwa na majivuno sana. Ndipo ambapo akamtaja mtu mwingine ambaye alijulikana kwa jina la Luteni Elisha, kisha akaenda kuvishwa kofia ya Brigadier Douglas. Baada ya kufikia makubaliano hayo, wakamwambia Kambona atie saini makubaliano hayo, lakini yeye alikataa kwa kudai kuwa mpaka akashauriane na rais. Ndipo ambapo wakaanza safari kuelekea Ikulu. Walipofika huko, askari wote walijipanga katika barabara iingiayo Ikulu, lakini hawakupaswa kuingia ndani. Wakati huo Nyerere alikuwa ametoroka zaidi ya masaa mawili yaliyopita. Baada ya mashauriano ya muda na wasaidizi wa rais pamoja na mama mzazi wa Mwalimu Nyerere, Kambona alitoka na kuwatangazia waasi hao kuwa rais ameyakubali maombi yao, lakini askari hao walipiga kelele wakidai kuwa muongo wewe, rais hayupo ndani, mpige risasi muongo huyo. Hata hivyo, baada ya muda waliondoka wakiwa kidogo wameridhika na wakarejea kambini siku hiyo. Siku iliyofuata Kambona aliwaondoa maafisa wa Kiingereza katika kambi ya Kalito na akawarudisha kwao kupitia uwanja wa ndege wa Nairobi. Kisha akawatangazia wananchi kupitia redio Tanganyika Broadcasting Corporation, kwa kifupi TCB. Kambona alisema, mwanzo wa kunukuu, huyu ni waziri wenu wa mambo ya nje na ulinzi. Serikali ingalipo. Kumekuwa na kutokuelewana baina ya askari wa Afrika na maafisa wa Kiingereza. Sasa askari wamerudi kambini, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo hakusema lolote juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mahali alipokuwepo. Je, ni kweli mambo yalikuwa yamekwisha? Na kwa nini Nyerere hakurejea Ikulu hadi siku ya pili? Pia kwa nini askari hao waliasi tena siku 4 baadaye mpaka kufikia hatua ya Nyerere kuita majeshi ya Uingereza kuja kuzima maasi hayo? Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha kuwa unaungana nami katika sehemu ya pili ya historia hii. Kama bado hujaitazama sehemu ya pili, nenda kwenye description, kuna link. Ibonyeze hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kuitazama sehemu ya pili ya historia hii. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification. Kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson. Nakutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye sehemu ya pili ya historia hii.
We learned in particular that people whose responsibility it is to look after lives